Lakini nirudie kukumbusha mkurugenzi yale maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoagiza kuhusiana na eneo la uwanja wa ndege, ili tunaomba michakato ile ya muda mrefu haihitajiki sana kwa sababu machinga bado tunao. Nilishazungumza awali, lakini narudia kuweka msisitizo kwamba jambo hili halihitaji kuchukua muda mrefu, tuingie kwenye utekelezaji wa haraka ili kutatua kero ya hao wenzetu machinga. Na tuzungumza wazi, si swala la kupeleka tu machinga maeneo yale. Huwezi kumpeleka machinga eneo lile pale, hakuna shughuli nyingine yoyote inayoendelea. Nafikiri yalizungumza mambo mengi. Ikiwezekana stendi zihamie kule, na bila stendi kuhamishiwa kule machinga, kwa ukweli kabisa hawawezi kwenda kule, ule sio mnada. Kwenye halmashauri za wenzetu huko nje wana minada ya Jumamosi, lakini hapa kuwapeleka kule machinga bila shughuli nyingine inayoendelea ni jambo ambalo nafikiri itakuwa haitawezekana. Kwa hiyo ni vizuri sasa, uchumi upo, mshauri vizuri mkurugenzi, wekeni vizuri mipango kule kuhakikisha kwamba daladala zinaingia kule na machinga wataingia kule bila shida. Si daladala tu, lakini pia na shughuli zingine. Maelezo mengi yalishatolewa, nafikiri sasa ni utekelezaji. Pamoja na pongezi ambazo tumepongezana kwa ajili ya mapato, bado tunaendelea kusema mkurugenzi, endelea kukaza buti. Mapato ni ajenda yetu ya kudumu. Hii tutaisema kila wakati, na tulishaagizana huko kwamba kwenye kamati zetu ajenda yetu kubwa kabisa ni mapato, na halmashauri haiwezi kwenda kama hatuna mapato ya kutosha. Kama hatuna fedha hatuwezi kuendesha halmashauri. Jana tulikuwa tunazungumza hapa taarifa za kata, ninyi wenyewe waheshimiwa ni mashahidi. Tuliona kata nyingi wakipongeza, fedha imekuja, fedha imekuja kwa ajili ya shule, fedha imekuja kwa ajili ya zahanati. Hii yote ni namna ambavyo tumefanya juhudi ya kukusanya, na ndio sasa maendeleo yanakuja. Kwa hiyo hii ni ajenda yetu ya kudumu. Mkurugenzi kupitia mweka hazina, pamoja na pongezi zote ambazo tumezitoa, lakini muendelee kukaza buti kuhakikisha kwamba mapato yanakuja, tuvuke yale malengo ambayo yamewekwa. Ni lazima tuvuke yale malengo. Mkurugenzi, kuna mambo mengine ambayo yamekuwa yanaenda polepole, lakini naomba nitumie baraza hili. Tunapozungumza usafi, ni pamoja na kwamba mji wetu pia, hapa katikati ya mji ukipita, kila kona ni parking ya magari. Sasa hili pia mkurugenzi unajua na anajua kwamba kuna kazi inayoendelea. Tumekubaliana kwa muda huu ambao tunasubiri mwekezaji kwenye soko la Uhindini, tumekubaliana kwamba pale tuweke parking ya muda, pawe pasafi, na hii itasaidia kuondosha magari yote ambayo yanapaki mtaani. Na hili tulishakaa na kwa mkoa, alishakubali kutoa sapoti kuhakikisha kwamba magari yote yanaingia hapo Uhindini. Lakini hatulengi tu kuweka tu magari hapo, pia ni chanzo cha mapato tunaweza kukusanya hapo. Kwa hiyo mkurugenzi, jambo la Uhindini hapo, naomba spidi iongezeke. Nafikiri tukipeana deadline ni nzuri, siku 14 ile parking ianze kufanya kazi hapo Uhindini. Lakini pia kuna swala la geti la stendi kuu. Mheshimiwa diwani nafikiri yuko hapa wakati ya Simba, kama hayupo lakini ile ni kazi kidogo sana mkurugenzi, na fedha yake yote ilishapelekwa pale. Sasa ni zaidi ya mwezi mmoja tunazungumzia kazi ambayo fedha yote ilishaenda. Mheshimiwa Rais, Fedha ishaenda, fedha yote. Tujenge geti kwa ajili ya usalama wa stendi kuu. Mtu aingie kule kwa shughuli maalum. Lakini pia kama ilivyo miji mingine kwenye stendi kama hizi za kwetu ni vyanzo vya mapato, tulisema tuweke ile geti pia iwe chanzo cha mapato. Mpaka sasa amezungumza geti ile haijaisha na fedha ishaenda yote. Mkurugenzi, naomba nitoe siku 14 tena geti ile ianze kufanya kazi. Tuhame kwenye ile utaratibu wa kusukumana, kila mtu akitimiza wajibu wake kwa muda wake. Hakuna sababu ya kusukumana hapa. Tukae hapa tunapongezana kwa kazi nzuri. Hii ni pamoja na masoko yale ambayo yanazungumzwa, masoko ya Iyunga, masoko ya Iwambi. Mkurugenzi, zile shughuli ziendelee kwa haraka. Ni vyanzo vya mapato. Kama masoko yale yakifunguliwa, ni vyanzo vya mapato. Tunaomba ule ujenzi wa yale masoko ya Iwambi na Iyunga uanze mara moja, mkurugenzi. Si vizuri kila jambo hapa nitoe siku 14, lakini ianze haraka ile kazi. Lakini kipekee kabisa nikushukuru tena mkurugenzi kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, na ndio mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwa sasa. Ndugu zangu, kuna hizi fedha ambazo mkurugenzi alikuwa anazisema hapa, zikija kwenye kata zetu kule, naomba tuzisimamie kwa uadilifu kuhakikisha kwamba zinaonyesha tija ya kuletwa zile fedha. Zikiletwa kwenye kata isiyo sababu ya kugawana posho, na tukifika huko tunakuwa tumehama kwenye yale malengo mahususi. Kwa naomba tusimamie hizi fedha kwa uadilifu, lakini pia iwe ndani ya wakati. Sio fedha inaletwa, fedha unayo inakaa miezi mingi tu haijafanya kazi, tunajadili vikao, tunajadili vikao. Tuhame huko tubadilike. Mkurugenzi, nafikiri watendaji wetu wa kata wasimamie pia, watimize wajibu wao. Kwa hiyo hizi fedha zikifika huko kwetu, hatuhitaji michakato ya muda mrefu. Tunachohitaji ni kuona kwamba fedha inafanya kazi kwa muda mfupi na kwa malengo maalum. Kwa niaba ya baraza, niendelee kushukuru serikali kuu kwa kulijali jiji la Mbeya kwa kuletewa fedha nyingi zote hizo kwa ajili ya kuboresha mashule yetu, vituo vyetu vya afya, zahanati. Lakini mkipiga makofi ni nzuri zaidi. Kiniacha napongeza peke yangu hapa, mpige hata makofi sio sawa sawa.